Mzima kabisa.
Nani mwana?
Naitwa Yusufu, nipo kwa ajili ya kuona hiki ambacho mashabiki wa Simba wanakwenda kukitoa kwa timu yao, kwa maana wamejitokeza kwa asilimia kubwa sana, na hivi ndivyo timu kubwa inapaswa kuwa. Idadi ya mashabiki ambao wamejitokeza, maana yake wanakwenda kuzitofautisha siku za Simba Day ambazo zimepita. Kwangu mimi niwapongeze sana mashabiki wa Simba kwa sababu wamekuwa na mwitikio mkubwa bila kujali nyakati ambazo timu yao inayapitia. Timu imekosa ubingwa kwa miaka mitatu, lakini bado pale ambapo wanahitajika kuja uwanjani wamejitokeza. Kwa hiyo kwangu mimi niwapongeze sana, lakini pia nimpongeze msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Amekuwa akifanya kazi kubwa sana kuhamasisha mashabiki, lakini pia kuhamasisha wachezaji kuweza kujua na majukumu yao wakiwa uwanjani na nje ya uwanja. Mimi niwapongeze sana pia uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Wamekuwa wakileta vitu vya tofauti tofauti kutokana na msimu ambao unakuja. Matumaini ya mashabiki ni kwenda kuona kikosi chao namna ambavyo kinakwenda kuanza msimu, lakini namna gani ambavyo wanaweza kukipata kile ambacho amekipoteza kwa muda mrefu. Ni kitu
Yusuf, niambie kwanza kitu gani kimekuvutia ukitazama nje ya uwanja? Bado hujaingia ndani. Ukitazama nje ya uwanja kitu gani kimekuvutia sana leo?
Kwanza ni namna ambavyo mashabiki wameweza kuitikia. Tiketi zimeisha siku 3 kabla ya mechi. Si mara ya kwanza, lakini unaweza kusema kwa msimu huu imekuwa tofauti sana, kwa sababu kwa msimu uliopita ziliisha siku 2 kabla ya mechi, lakini msimu huu zimeweza kuisha siku 3 kabla ya mechi. Maana yake bado Simba inaonyesha kuwa ina idadi kubwa ya mashabiki ambao sio tu wanawasapoti kwa nyakati ambazo wapo kwenye ubora, lakini pia hata kwa nyakati ambazo wao wapo kwenye ubora mashabiki wameendelea kuwasapoti. Tumeona kwenye ligi ya mabingwa mashabiki namna ambavyo wamekuwa wakijitokeza, lakini pia tumeona hata kwenye NBC Premier League namna ambavyo wamekuwa wakijitokeza. So wanahitaji pongezi, na nadhani kwa hii tuzo ambayo rais wa TFF Wallace Karia amesema huenda msimu ujao ikawepo, kwa maana timu gani ambazo itakuwa imeleta mashabiki wengi, lakini timu gani ya mashabiki bora. Nina imani kwamba mashabiki wa Simba wanaweza kuwa mifano kwa vilabu vingine.
Na pia una imani na ile tuzo yenu ya mashabiki bora wa Afrika ambao mliweza kupewa?
Yes, nina imani mashabiki wa Simba wanaweza kuwa wanaichukua hii kwa hatua kwa nyakati tofauti tofauti, kwa sababu hata kwenye michuano ya African Football League walipewa hii tuzo kama unakumbuka, walipewa. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kuna kitu cha ziada ambacho mashabiki wa Simba wanakifanya kuliko mashabiki wa timu zingine. Na
Baada ya leo tarehe 8 mtakutana na mtani Young Africans. Unaionaje Simba yenu kwa msimu huu hapa? Mtazama mmesajili wachezaji wengi lakini wadogo, lakini pia wanaonekana ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa. Kwa upande wa Young Africans pia tunaona wachezaji ambao pia ni wazuri na wakubwa.
Yes, kwangu mimi kwa wachezaji wa Young Africans wana sababu ya kushinda mechi yoyote ambayo wanakutana nayo kutokana na ubora walionao, lakini pia aina ya wachezaji ambao wameingia kwa msimu huu. Lakini pia Simba bado hatujawaona kwa sababu Young Africans tunasema ni kwa sababu tumeona kwenye michuano ya Toyota kule South Africa, lakini Simba bado hatujawaona. Kwa hiyo leo nadhani tunakwenda kujenga taswira mpya kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, tofauti na ile ambayo tuliiona kwa Young Africans. Kutokana na mashabiki ambao wana imani kubwa na klabu yao, ninaamini wachezaji pia wana deni la kutoa kwa mashabiki ambao wamejitokeza kwenye mechi ya leo. Na imani kubwa pia na kocha wa Simba. Unamwona jana namna ambavyo alikuwa akizungumza, aina ya wachezaji ambao anao anafurahia kuwa nao na ana imani atacheza mpira wowote na mfumo wowote ambao anautaka kutokana na machaguo ambayo ameletewa kwa msimu huu. Kuna Joshua Mutale miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora sana kwenye ligi ya Zambia, lakini pia una Jean Charles Ahoua miongoni mwa namba 10 ambao matarajio ya mashabiki wa Simba yamekuwa ni makubwa juu yake. Wana mtu kama Steven Okejepha kwenye leo namba 6. Una imani kwamba kile ambacho wachezaji ambao wameshindwa kufanya wale ambao wamepita kina Babacar Sarr, kina Sawadogo, kina Sadio Kanouté, Steven Okejepha anaweza kwenda kukifanya. Una wachezaji kutoka ndani ambao wamekuwa na uzoefu mkubwa, mtu kama Yusuf Kagoma, mtu kama ametoka KMC anaitwa yes Awesu Awesu, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora kwenye ligi yetu pia, lakini uzoefu umekuwa ukiwabeba kwa nyakati tofauti tofauti. Kwa hiyo unajaribu kutazama Aina ya wachezaji ambao wameletwa kwa msimu huu, aina ya kocha ambaye Simba amemsajili, wameleta pia CEO mpya. Maana yake mashabiki wa Simba wanaibeba taswira ya msimu huu kama changamoto ambayo kwenda kuitoa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa kwa maana.
Mimi hapa nitakutafuta kabla ya Simba Day tuweze kufanya uchambuzi. Nikutakie kila la heri.
Amina.
TV3. TV3. Game on.